Mimi naitwa Isaya Jembe.
Kwani kaa huko pembeni? Unaitwa nani?
Mimi naitwa Isaya Jembe. Fanya biashara hapa Karume. Kumetoka hapa tumefunga jana saa 8 mchana kwa sababu jana si weekend. Tumeenda huko tunapigiwa simu saa 7 tunarudi hapa ndio soko lote lishashika moto. Ndio tukaanza kutoa mizigo kama vile mnavyoona kule tumefunika na maturubai, lakini mzigo wote umelala ndani, wote umefungiwa. Jana tumeshusha maji gari 4 humo za afya. Mzigo wote umelala maji 4000. Wote umebaki, tuliokoa ni haya hapa kama mnayoyaona. Lakini mzigo wote umebaki ndani humo. Hakuna kilichotoka ndani zaidi ya hasara. Hakuna kitu kingine kinachoeleweka humo.
Na thamani ya huu mzigo ni shilingi ngapi?
Parefu sana brother, kwa sababu gari moja maji 1000 sawa sana 1,800,000. Wewe piga mara 4 hapo. Ndio thamani ya hela iliyopotea humo. Hai banda tumetoka kukarabati juzi tumetumia kama milioni 10. Mara tulikuwa tangia ile tulivyojengaga tuje kulikarabati, tumekuja kulikarabati juzi hapa mwaka ulivyoanza tumeikarabati limekaa fresh. Tunashusha mzigo jana tunaondoka, tumeshusha tu mzigo tukaondoka, tunarudi soko lote limeungua. Ndo kama hivyo. Kwa hivyo tulivyobahatika kuokoa ndo kama hivi vinavyoonekana, mali zimezagaa hivi chini kote huko hamna kitu. Nini nini zote zimeungua. Kwa hiyo ndo kama hivyo, hatujui serikali inatusaidia vipi kama sisi wafanya biashara, kwa sababu ndo lishatokea hivi, hamna jinsi tena.